Mdada Tanasha Donna Oketch amezua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na gumzo lenyewe bana ni kuhusiana na caption ambayo ameweza kuidondosha baada ya kutupostia picha fulani hivi ambayo da kiukweli inaita picha ambayo imekuwa so amazing, picha ambayo imefuatiliwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch kashare na sisi hiyo picha nimekueleza, na ni baada ya kuona kama bidada Zari mbona kama anaongea sana jamani. Amefunguka na kuandika haya hapa kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakizungumza mmoja kati ya mwanamke mwenzake ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz. Tunamzungumzia mama watano Zari Hassan, Zari the Boss Lady. Pia tunafahamu kabisa kwamba Zari alishawahi kuzungumza kuhusiana na Tanasha, lakini Tanasha hakufunguka wala hakutaka kujibu chochote, akasema Zari anataka azungumze tu ili awe anamtafuta maneno, lakini yeye hajisikii kuzungumza. Tanasha Donna Oketch ametuandikia maneno manne tu lakini yenye maana kubwa sana ambayo direct ni ujumbe kwa Zari Hassan, Zari the Boss Lady. We know kitu ambacho kime happen jana katika IG live ambayo alipanda nayo Zari Hassan ilizua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mpaka watu wakasema ya kwamba Zari amekuwa mtu mzima, lakini kama design fulani vitu ambavyo anafanya ni vya kitoto, alafu hai sound poa, hakutakiwa kufanya vitu ambavyo ameweza kufanya. Basi watu wakawa wamemdiss kinoma noma. Tanasha Donna Oketch naye akaweza kutupostia hiyo picha ambayo kiukweli picha fulani hivi ambayo inatia hamasa, yuko sehemu fulani hivi anakula raba na anaoga zake maji fulani ya utulivu zaidi, maji ya baridi, anapiga maji, akatuonyesha kabisa kwamba naye yuko vizuri kiupande huo hapo. Alafu akaweza kuandika maneno manne nimekueleza yenye maana kuntu kabisa. Akasema kabisa ya kwamba knowledge speak, wisdom listen. Ukizungumzia kuhusiana na kile ambacho kime happen jana, kuhusiana na vile ambavyo Bi Zari Hassan alikuwa anafunguka anazungumza vingi sana vingi sana, basi watu wakasema da bidada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 ameona bana asilale hivi hivi wala asisubiri wiki iishe, lazima amjibu bidada Zari kwamba alikuwa anahitajika tu kutulia, sio lazima aongea yote ambayo amezungumza, sio lazima kupigizana kelele, unaona, na watu kutokea kwenye IG, kutokea vile ambavyo watu wanamdisi huku kibongobongo, maneno yote ambayo amezungumza hayaleti maana jamani. Ndivyo ambavyo yeye amemaanisha, kwa sababu amesema maarifa huwa yanaongea, knowledge speak, alafu wisdom listen. Maarifa yanaongea, hekima huwa inasikiliza. Kwa hiyo akaonyesha kabisa ya kwamba bidada Zari Hassan ana maarifa lakini hana hekima. Ndio maana alikuwa anazungumza sana, kwamba maarifa anayo lakini hekima hana. Hana hekima kuonyesha kwamba ni sehemu gani ambayo anaruhusiwa kuzungumza vitu fulani, ni maneno gani anatakiwa kutumia, hekima yake ameitumia wapi. Akutumia hekima kwa sababu aliweza kuzungumza baadhi ya maneno ambayo kiukweli alikuwa sio mazuri, kusema ya kwamba watoto wa kibongo, yani akazungumza kwamba wale ambao wanamdisi bana, alafu akaeka na watoto wake ndani, akazungumza kwamba watoto wa kibongo bana kama design fulani vile hawajui chochote kabisa, kwamba hawaelewi chochote, eti ni watoto ambao hawajui Kiingereza, ni watoto ambao hawajui chochote, yani design fulani hivi kama amezungumza vibaya juu ya upande wa watoto huku kibongo, kulingana tu na vile ambavyo watu wanazungumza, jinsi ambavyo Tiffa yupo. And of course we know, unajua mafans ni mafans tu, huwa wanazungumza vile sio kwa ubaya, ni kwa uzuri, kwamba Tiffa IQ yake ni kweli kwamba iko kubwa, na sio kwamba kuna watoto wa kibongo ambao IQ zao haziko high, no, wako wengine ambao IQ zao ni high tena zaidi ya Tiffa, but hawaonyeshi tu jamani kwenye mitandao ya kijamii, they don't share kwa sababu unakuta ndio hivyo tena, hawapendi mambo yao yakae public. Lakini sio kwamba hakuna watoto ambao IQ zao zimezidi kuliko za Tiffa, kuliko sijui za Nilani. Ndivyo ambavyo wamezungumza watu sasa hivi. Yani kikweli, unajua kile alichokizungumza Zari Hassan kwa jana imekuwa kama watu wamechukizwa sana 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 upande wa Bongo, tunarudi ku 255. Lakini kwa mdada pia Tanasha Donna Oketch naye ameona kwamba haya mambo yamemgusa, kwa hiyo akafunguka na ujumbe wake wa mafumbo, akaweza kumwandikia Zari Hassan akimwonyesha kabisa ya kwamba kila alichokizungumza jana hakuwa makini, alikuwa hajui nini ambacho anakizungumza. Pia vile vile hakutakiwa kuzungumza vyote, basi baadhi angechambua. We know mdada Zari ni kiroho, yani huwa akianza kuropoka bana, huwa lazima tukae tuanze sasa kuona kwamba ni mtu mzima, lakini atumie utu uzima wake vizuri. Na jana alizungumza kuweka bayana kabisa ya kwamba huwa tunamuita mtu mzima na vitu vingine vingi ambavyo yesterday alidis kuhusiana na wabongo. You know what, ukizungumzia vile ambavyo mafans wanafungukaga kuzungumzia Zari alivyo kwamba ni mdada fulani vitu namfahamu kwamba akiamua kuzungumza basi hamnaga ustaarabu kwenye uzungumzaji wake. Na jana tumeona kweli.
Tumemzoea, ni kawaida yake, lakini haikutegemewa kama angefika kule ambako alifika kuwadhalilisha watoto ambao wanapatikana kwa huku Bongo. Of course walizungumza mengi, watu walidis pale pale akiwa live IG, wakasema kabisa ya kwamba ndio kweli watu wanamdis, kuna wengine wanaandika wanavyoandika, lakini haya ni mambo tu jamani ya udaku, ni mambo tu ambayo yapo kwa sababu tayari wameshakuwa ma celebrity, ni socialite, basi asingetakiwa kuzungumza yale. Kama anataka kuwa mfano mzuri kwenye jamii, basi angepunguza hata ukali wa maneno, sio kuzungumza na kudai kwamba watoto wa kibongo bana hawakai, hawajui moja mbili haikai, tatu haikai, sio kitu kizuri. Yani imekuwa kama design fulani hivi, yani imeboa kiukweli, na watu wengi sana wameanza kumind Zari wakisema kabisa ya kwamba afai, anayefaa kuletwa bwana huku 255 ni mdada Tanasha Donna Oketch. Ndivyo ambavyo wamezungumza kwamba anatakiwa arudi jamani, anatakiwa arudi, alafu azungumze vitu vingine vingi zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz. Yeye ndiye anatakiwa atambe kinamna hiyo hapo, lakini sio tena Zari hatumuhitaji, na maneno mengine mengi ambao mafansi wamezungumza kwamba kiukweli Zari Hassan akutumia kauli nzuri, akutumia hekima, kwa sababu hekima inasikiliza. Angetakiwa basi awe hata anasikiliza kile ambacho anakizungumza. Kuna moja kati ya comment moja hivi ambayo alitupiwa na fans mmoja, wakasema kabisa kwamba kweli tunakuheshimu na tunakupenda kweli, ni moja kati ya mdada ambaye wewe ni mfano wa kuigwa kweli, lakini kwa hichi ambacho umekifanya leo mpoteza mafans wengi. Kuna maneno ambayo hakustahili kutumia kwa vile ambavyo watu wengi wameona kabisa jinsi ambavyo alizungumza ile jana. Basi bidada Tanasha Donna Oketch ameona sio kesi, kwani inakuwaje pale ambapo mimi nitaandika hivi? Akaamua kuandika ujumbe wa mafumbo kuhusiana na vile ambavyo sasa hivi watu wanazungumza kuhusiana na Zari Hassan, akasema kabisa ya kwamba knowledge speak, wisdom listen. Tanasha Donna Oketch ana hekima, ndio maana kichochote kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, anything ambacho sisi tunasikia kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, naye pia anasikia. Hatujawahi kuona akizungumza wala akiropoka, kwa sababu ana hekima ndani yake, always huwa anasikiliza, na tumeona sio leo tu, alikuwa hivyo hivyo bidada Tanasha Donna Oketch kutokea 254, anaongea kwa sababu ana maarifa na pia anasikiliza kwa sababu ana hekima. Ndicho kitu ambacho jana alikimisi mwanamke mwenzake ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz. Tunamzungumzia mama watano, mama watoto wawili kwa Diamond Platnumz, Tiffa pamoja na Nilani, moja kati ya watoto ambao kwa sasa hivi wanaonekana kwamba wana ukaribu mkubwa sana na baba yao Diamond Platnumz. Lakini kuna moja kati ya fans mmoja jana ambaye naye pia aliguswa na hicho ambacho alikizungumza Zari Hassan, akadondoka na kusema ya kwamba si unajua tena hivi ya vidumu, yani hizo zawadi zawadi, sijui support za mtoto, sasa hivi watoto labda kuja tizima, na ndio moja kati ya story ambayo ina trend kwamba baada ya lockdown wale watoto wanakuja huku, kwa sababu Zari jana alifunguka mwenyewe akasema na tusubiri, maana lockdown ikiisha wale watoto watakuja. Kiukweli kama anatukomoa sana na anazungumza kwa kuona kwamba wabongo bana watakuwa wamedoda, kwamba basi ndio hivyo tena, kila kitu kinakuja kinakaa sawa. Of course tunapenda kwa sababu ni watoto ambao wanahusika huku pande za kibongobongo na ni watoto wa Diamond Platnumz, star mkubwa sana sasa hivi ambaye anazidi kuitikisa Afrika, lakini ana watoto wengine, kuna mtoto kwa Tanasha, kuna mtoto pia kwa Hamisa Mobetto, na wao wamekaa kimya. Na Tanasha akaandika kabisa kwamba maarifa huwa yanazungumza, lakini hekima huwa inasikiliza, na ndicho ambacho yeye anakitumia. Mdada Tanasha Donna Oketch anatumia vyote, kwamba anatumia maarifa kwa kuongea na pia anatumia hekima kwa kusikiliza, na ndio maana huwa afeli kwenye vitu vyake. Yuko taratibu, lakini yuko sure na kile ambacho anakifanya, yani yuko uhakika zaidi kwamba siku yeye basi akisikiliza na akizungumza atakuwa anazungumza vitu ambavyo vina fakti, na atakuwa pia vile vile anasikiliza vitu ambavyo vina fakti. Ndio maana akaona kabisa ya kwamba kwa upande wa mwenzake bana kufanya fresh kama alizingua, na amezingua kinoma noma, kwa sababu sasa hivi watu wanamdiss kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanadai kabisa ya kwamba hivi ambavyo Zari anazungumza sasa hivi havitadumu, vitaisha tu, alafu tutamsikiliza tena, maana tulizoea kile ambacho alikizungumza kwamba hatuhitaji hata support yoyote kutoka kwa Diamond Platnumz. Aliongea sana kipindi kile kwenye exclusive interview.
Akazungumza mengine mengi kuhusiana na Diamond Platnumz, akamdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, lakini today imekuwa ni tofauti. Sasa hivi anamkingia kifua, sasa hivi anazungumza mengi zaidi. Of course pia Diamond Platnumz ana haki zake kama baba wa watoto wale, lakini kwa vile ambavyo Zari Hassan ameweza kuwadhalilisha baadhi ya wanawake kwa upande wa kibongo, yani kuwadhalilishia watoto wao, imekuwa kama design fulani hivi wamemind kinomanoma na vitu vingi ambavyo watu walikuwa wanahitaji kuvizungumza, basi Tanasha Donna Oketch amemaliza kwa hilo fumbo lake kwa Zari Hassan ya kwamba knowledge speaks, wisdom listen, kwamba maarifa siku zote huwa yanaongea, lakini hekima huwa inasikiliza. Mimi ni entertainer wako Wania na subscribe channel yetu YouTube, turn on notification. Usijui unaanzaje sasa kuondoka bila kudrop comment yako kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Tanasha Donna Oketch. Unahisi kati ya Tanasha Donna Oketch, Zari Hassan ni nani ambaye anatumia maarifa kuongea na hekima kusikiliza? Unaweza ukaachia comment yako, like kama zote, alafu una share pia story na wana ambao unataka wasikilize vitu fulani hivi wote kutoka Bongo T. Bye bye.